Jue historia ya eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwandaaji ni Alhaji Abdallah Tambaza. Msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Mkoani Dar es Salaam kwenye wilaya ya Ilala kuna eneo linaloitwa Kisutu ambalo historia yake inaanzia karne ya 1800 hivi, wakati wa utawala wa Kiarabu wa Said Majed. Said Majed aliyekuwa akitawala dola ya Kiislamu akitokea Zanzibar wakati huo wa Ottoman Empire, alijenga makazi yake pale Ikulu ya Magogoni, kitongoji cha Mzizima, ili iwe kitovu cha kueneza Uislamu kutokea hapo kuelekea maeneo mengine ya Mlima Pwani na bara hadi Kongo na Burundi. Pamoja na ikulu ile ya Magogoni, Said Majed pia alijenga lile jumba la Ocean Road Cancer Institute ORCI kwa sasa, ambalo mwanzoni lilikuwa ni msikiti mkubwa wa Ijumaa. Wakoloni wa kizungu walipokuja hapa kwetu, baadaye mahala hapo pakafanywa hospitali iliyojulikana kama Ocean Road European Hospital iliyokuwa ikiwatibia wazungu peke yao. Ikulu ile ya Magogoni wakati huo ilikuwa imezungukwa na misikiti mingine kama 40 hivi, ambayo yote katika utawala wa Kijerumani ulibadilishwa matumizi na kufanywa taasisi nyingine. Misikiti mingine iliyobaki ikasambaratishwa na kutumiwa kwa shughuli nyingine, ukiwemo msikiti mkubwa uliokuwa baharini pale Forodhani jijini Dar es Salaam, ulipogeuzwa kutoka msikiti na kuwa kanisa la Mtakatifu Joseph mpaka leo hivi. Mwandishi Hussein Bashir Abdalla katika kitabu chake alichokiita Dola Kongwe ya Zanzibar kutoka Oman hadi Kongo, pamoja na mambo mengine, anaandika namnukuu, Dar es Salaam ilifanywa ndiyo kituo cha kusafirishia ujumbe wa Uislamu na ustaarabu wake kwenda maeneo mbalimbali ukizunguka Ikulu ya Magogoni. Misikiti ilijengwa kutoa huduma mbalimbali ikiwemo ibada na elimu ya dini. Kulikuwa na misikiti zaidi ya 40 iliyozunguka ikulu hiyo. Ilijengwa kwenye ardhi aliyoitoa Sharif Atas na Jumbe Tambaza, machifu wa Kimashomvi. Eneo hilo lilianza bustani ya Mnazi Mmoja karibu na mnara wa saa Clock Tower na kuanzia feri Magogoni kwenda daraja la Salenda kutokeza Upanga. Ilikuwa ni shamba la Jumbe Tambaza. Angalia kitabu cha Bashir Dola Kongwe ya Zanzibar ukurasa wa 107 utakutana na habari hiyo. Sasa baada ya Wajerumani na wamisionari wao kuwasambaratisha madiwani Sharifu Atas na Jumbe Tambaza, mji huo uliokuwa na asili ya Magogoni wakauhamishia maeneo ya Kisutu, Dar es Salaam. Makaburi ya kihistoria ya asili ya wakazi hao kule Magogoni yapo ndani ya uzio wa majengo ya Wizara ya Utumishi mpaka leo, wakionyesha tarehe na wakati walipozikwa watu hao. Kwa namna hiyo, Kisutu ukawa ndio mji wa mwanzo wa wenyeji baada ya kuondoka kutoka Magogoni. Kisutu hiyo kwa mapana na marefu yake ni eneo linaloanzia kwenye jumba la Umoja wa Vijana wa CCM pale barabara ya Morogoro na Lumumba kwenda mbele mpaka kwenye barabara ya Libya kwa upande wa magharibi, mahala ambapo siku za nyuma ilipokuwa stendi ya mabasi yaendayo Arusha na Moshi, mahala ambapo kwa sasa ndipo lilipojengwa jengo refu la ghorofa la kitega uchumi cha vijana wa CCM UVCCM. Siku za nyuma wakati wa ukoloni kulikuwapo na nyumba nyingi za kuishi, mfano wake kama kota za serikali. Kwenye nyumba hizo zilizofikia idadi yake kama 20 au 30 hivi, walikuwa wakifikia watumishi wa serikali wa ngazi za juu kutoka mikoani wanapokuja kikazi Dar es Salaam, pamoja na watoto wa machifu wakati wakielekea masomoni Ulaya au kuja mjini kwa mikutano mbalimbali. Nyumba hizo zilikuwa na wahudumu wa kupika vyakula, hasa vyakula vya kizungu, na waangalizi wengine. Mahala hapo palitumika pia kuwafunza na kuwazoesha taratibu na mila za watawala wazungu, ikiwamo mafunzo ya kutumia visu na uma kwenye kula, ili wakifika Ulaya wasibabaike na kuonekana ni wajinga. Mzee Baraka Msakara alikuwa mmoja wa mababu zangu kwenye ukoo wetu wa Kimashomvi. Yeye alikuwa mfanyakazi wa mahala hapo akiwa kama Mwangalizi mkuu mkazi Resident Caretaker. Nikiwa kijana mdogo kwenye miaka ile ya 50 kabla uhuru, mimi na ndugu zangu wadogo daima tulipenda kufika na kumsalimia babu mzee Baraka pale maskani kwake. Bado nina kumbukumbu ya safari hizo, kwani kila tulipokuwa tunaondoka kurudi nyumbani, mzee Baraka alitujaza peremende mifukoni, pipi mikononi, keki midomoni na maputo ya kupuliza kwa wingi, tukawa tunakula njia nzima na vingine kuchezea tunapofika nyumbani. Nyumbani kwetu hapakuwa mbali na mahala hapo, ilikuwa ni Kisutu hiyo hiyo kwenye maeneo yale ambayo sasa kimejengwa chuo cha ufundi DIT, chuo cha biashara CBE, pamoja na hosteli za taasisi ya SIDO na zile za CBE na DIT. Mwandaaji ni Alhaji Abdalla Tambaza, msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende na Facebook Leonard Mwantende.